Umekuwa ni mtu maarufu sana kwenye your lifestyle yako, luxury lifestyle. So mara kwanza kuambia bwana Dogo Janja, unakula bata, umepiga huko. Mimi nakufuatilia sana kwenye Snapchat na naona aina ya maisha ambayo unayoishi. Je, kuna kipato ambacho unakiingiza ukiachana na mziki?
Yeah. Of course, yes. Na vibiashara vyangu.
Hapo chacha.
Na pia nina production kubwa tu ya music, studio kubwa.
Oh, that's nice.
Yes, ambayo inafanya pia vizuri. Ngoma ambazo zinatoka katika studio yangu ni ngoma ambazo zinakimbiza Afrika.
Okay, na studio yako ni ipi na ina wasanii gani?
Studio yangu inaitwa no, ina wasanii, hata msanii ambaye nimeimba naye Kimenuka ndio producer wa pale.
Ama we mwenyewe ndo? Okay.
Pale tumeshatengeneza kazi kama za Jay Melody, kama hii Nakupenda, Najieka, Ubaulu, ile na Shilole, Sitaki Mazoea, ngoma mpya ile ya Vera Sidika ni production yetu pia.
Okay. Nice. Wow, nice.
So pia niko najihusisha na biashara ya kilimo. Niko na vimitikasi vingi vingi, kwa hiyo tunasema alhamdulillah. Mziki umetupeleka kwa, lakini biashara ambazo mimi nazifanya sio biashara za branding. Sababu sitaki eti mtu aje anunue kitu kwangu kwa sababu ni Dogo Janja. Siku Dogo Janja akiwa hayupo, so it means kwamba hiyo biashara haiwezi kuenda. So biashara yangu mimi haihusishi mambo ya brand, ni biashara ambayo inahitajika sokoni.
Okay.
Yeah.
When it comes to production studios, do you think kwamba zinasaidia sana kuwekeza pesa ama kupata pesa zaidi ukiachana na mziki unaofanya?
Of course, kwa sababu jinsi unavyojiweka ndivyo quality yako ndivyo unaweza kuweza kupata deals za matangazo nini, yeah.
Umesema kwamba udeal sana na mambo ya branding, au sio?
Yeah.
Lakini biashara ni matangazo.
Yeah.
Do you often tangaza your biashara ya studio kwamba mimi na
Biashara ya studio of course yenyewe inasonga.
Okay, na kwenye upande wa kilimo ni kilimo gani ambacho unachokilima wewe Dogo Janja?
Tunapiga vitu vingi, nalima vitu vingi. Tunafanya vilimo vingi sisi. Mimi ni mkulima. Yeah.
Unalima nini? Unalima nini, mchele?
Mchele hapana. Mimi nalima dengu, karanga, kitunguu. Karibu sana, nitakuwa nakuletea vitu.
Yaani ninaponijibu nalima karanga, vitunguu.
Unapikaga? Yani pasina shaka wala pasina mbwembwe.
Basi sawa na biashara.
Tukikutana huku mjini tumepiga mamlegezo nini, tunaonekana mabisho bisho wale.
Okay.
Kula bata tu, watu wanafanya kazi pia.
Okay, kwa hiyo kuna watu umewajiri kwenye mashamba yako huko?
Yeah. Of course, kwa sababu sio kitu ambacho unaweza kuifanya mwenyewe.
Na kwenye dengu, karanga, vitunguu, kipi ambacho kinakupa hela zaidi?
Hiyo kitunguu na dengu mashallah.
Sio ya kitunguu na dengu, mashallah.
Yeah,
Okay, na una supply wapi?
sasa hapo hizo ni codes zingine.
Yaani wewe.
Unaelewa? Lakini of course tunafanya pia na biashara. So hata ni wito kwa vijana wenzangu, sio kazi za aibu.
Na okay.
Kuonekana unaingia shambani sio kitu cha aibu.
Na shamba liko wapi?
Yapo vijijini.
Vijijini wapi?
Vijijini huko, unapajua Mangola huko. Vijijini huko.
Wewe bwana, design kama Dogo Janja ana edit edit.
Sehemu ambayo fiesta haifiki. Sehemu ambayo fiesta haifiki, Mangola huko.
Mangola, ndo na shamba lako la vitunguu na
Huko ni sehemu nyingine. Yaani yako imegawanyika sehemu nyingi nyingi.
okay. Twende kwenye production studio huko shambani huko utaniletea utata. Sitaki. Tumeshazoea mtu akiwa na production studio ana sign wasanii ili wamuingizie hela.
Yeah.
Wewe kwa kweli ipoje ukiachana na kufanya nao kazi?
Tayari pale kuna Genius Jini ameshakula karatasi jeupe, naye akadondoka na wino wa blue. Na bado pale kuna vijana wengi ambao tunaonoa wakifika kiwango cha kusainiwa watasainiwa, lakini sasa tuko na Genius, tuko tuna push kwanza naye pia aende.
Okay, do you think wewe mwenyewe umeshafika huo wakati, umeshafika wakati wa wewe kuwa na wasanii unawasimamia?
Of
Wakati mwenyewe unahitaji pengine msaada kusimamiwa, kwa sababu msanii ni management.
course, mimi nina baraka zote pia za management yangu kwa sababu Hata baadhi ya vitu vya management ambavyo nipo vya MMB, hata artist ulikuwa ukiona wakija kina Gaza nani, basi ujue mimi nilikuwa nasimamia pia.
Okay.
So kwangu mimi ni rahisi kwa sababu tayari nimeshajengwa katika hiyo misingi.
Okay.
Najua kila chocho. Yeah.
Cha mwisho kabisa na faida ambazo unazo, cha mwisho kabisa ni kwamba ni faida gani ambazo unazozipata kupitia your management?
Kwanza ni hata kama nikifanya promotion hivi, unaona hii imetoka kwenye lebo yangu ya LD kama ngoma ya Kimenuka, sio ya M, sio chini ya MMB. Lakini MMB wakiona sehemu kuna nguvu inalega, haipo sawa, wanakazia. So ni watu ambao wako pia kunisupport.
Okay.
Yeah.
Haya, hiyo production studio yako inaitwaje?
Hiyo inaitwa Upward Music.
Huyo ndo Dogo Janja kwenye Economy Beat, ambapo kwamba ametuelezea hela zake zile ambazo anajishosha nazo akiwa Dubai, Cape Town, sijui wapi, magold, maperfumes, maviatu, masneakers zinatoka kwenye kilimo
Yeah. Hela haijakosea njia, hela haijakosea njia.
na production studio. Lakini pia mtaani ana kimenuka ambacho kinanuka zaidi kwenye speaker za radio tofauti tofauti na pamoja na digital platforms.
Yeah.
Ulikuwa wakati mzuri na Dogo Janja.
Sahihi kabisa.
Cha mwisho.
Mashallah, umependeza. Na kwa nini?
Asante. Hai. Hapo kwenye kwa nini? Eh bwana, back to you Mate. Thank you for watching.